By the way, babe, mbona marriage yetu imekuwa boring?
Yeah.
Sasa imagine umevaa t-shirt imeandikwa ukimwi inaua, alafu umeingia kwa bedroom. Una expect huyo mwanaume afikiria aje?
Ukimwi imeanza kuua. On that point, okay.
Una expect nini?
So when you start feeling like I'm too mature, utaki kunispark. Hebu kwanza ni spark. Hivyo.
Uko na ufala.
Thank you. Thank you, but inachangia life, inachangia life.
So umesikia uko rejuvenated.
Umesikia, we can continue.
Sasa,
Nilikuwa energies zilikuwa zimeenda chini. Hello guys, welcome back to our YouTube channel.
hello guys, welcome back to our YouTube channel.
My name is Mary.
And my name is Alex.
And together with you guys, the Alex's Family.
We are the Alex's Family.
Na huyu msela hana hela, nilimpenda bila hela. Huyu msela hana hela, nilimpenda bila hela.
Bro, what are you talking about, man?
Wewe hela zako ziko wapi?
Sifai kuwa nazo hela.
Haufai kuwa nazo, unafaa kutumia zangu.
Yeah. Wow, guys, welcome back to our YouTube channel.
We love you.
Please, we love you so much. And by the way, before hata tuende mbali, kitu cha maana unafaa kufanya ni kusubscribe, alafu like, alafu comment jamani. So make sure, by the way, before even we start the video, please, 1 minute,
1 minute of doing that because we love you and we know that you guys love us.
do that.
Hiyo nayo tunajua, hiyo nayo tunajua.
Yes. Na nani hapendi kugrow? Tunataka tuone tuna grow from one level to another because we are not here to be stagnated. I refuse.
Amen.
I reject.
Hallelujah. Amen.
In Jesus' name.
Amen.
We are investing in this.
Amen.
Hallelujah. So guys, please make sure you subscribe, make sure you share this video, make sure you like our video.
Amen. Yeah.
And today, guys, hata kama sijaambiwa niko beautiful, I am beautiful.
Oh my God!
So lazima
Wanawake huku nje inabidi tumejipanga. Uking'arang'ara hivi unadunga, alafu mtu anakuambia anajifanya ni kama haoni, unajiambia Mary, you look beautiful.
Okay, babe, hata hatujafanya hata 1 minute haijaisha.
I look beautiful.
So ulikuwa unataka kusema kwanza tutaanza na intro, kwanza nikwambie you are beautiful.
What were you waiting? What were you waiting for? You were waiting for the video to start ndio uniambie I look beautiful.
Sawa, you are beautiful.
Now you see, this is what is making marriages boring.
You are beautiful.
This is what is making some of marriage boring. Marriages boring. Chunga, temana.
So marriage sasa imekuwa boring.
Actually, hata before useme ati marriage is, before hata u comment on it, the fact is marriage is boring.
Sasa ni vitu gani tena unaanza kuongea lakini?
That is a fact.
Shindwa pepo mbaya nyeusi nyekundu.
Yeah. Kwani nani anafanya marriages zikuwe boring? Nani anafanya?
Si ni watu.
Alafu, na wewe nani?
Mi ni mtu.
Thank you. Nyasaye Owada. Thank you.
Sasa so point yako ni gani in short?
Point yangu ni, and this is what we are going to discuss about it today. What is making marriages boring? Yes, we are here to address that today.
Why marriages are boring?
Yes, why is it boring?
Sasa sikiza.
Kwanza kuna kitu kingine inaharibu ndoa, natangaza na hizi ni, ili ni tangazo. Wi-Fi kwa nyumba inaharibu ndoa.
So wifi, so babe, umeongea vitu mingi kwa one sentence. Si uende slow.
Mimi nasikia kuropokwa yote because this is affecting us, especially ladies.
Si uende slow. Si uende slow. Si uende slow.
Huh?
Kwanza mimi hebu niambie hiyo time yenye hata hatukuwa tumeoana, ulikuwa una feel aje?
By the way, me before tuoane, nilikuwa nikikumeet ama tukipanga kuonana, I really prepare myself, make sure my behinds are well packaged. Yeah,
So lazima tu ungesema tu wa behind.
yes. Najipanga proper. Hata kama si apply makeup, na make sure hiyo siku at least lips zangu zinaonekana sana sana lips, sana sana lips zinaonekana zina shine, zina glow.
Ziko na Aramis.
Nilikuwa nikikukamata tu hivi ni hug, nasikia electronic wire mesh.
Yawa.
What really happens, by the way?
What happens?
What really happens? What really happens? Because it's not okay, I'm not here to discourage any dating couple. Ati things will change, maybe love will change. But I'm here to tell them the truth. That the love during dating is not the same love during marriage.
What happens during the dating season, I call them butterfly love. Uto tu chingili chingili, chingili chingili, nasikia kumtaka, nasikia kummiss, nasikia kumuhug, nasikia kumukisi, nasikia na hiyo wakati majaribu iko kwa wingi, unasikia tu ukimwona ni mchumu, unasikia tu ukimwona ni muhug, ukimwona unamwekea tu hivi kifua.
To butterfly. Sikia kumchumchum.
Kwa marriage bado ukumbukangi kuwekeana kifua, ukumbukangi hata kuchumu. So what happens during marriage, we find ourselves in the real love. And this love ya marriage, personally I compare it with the love of Christ. Loving genuinely. You don't love him because he has something. You don't love him because he's tall. You no longer love him because he's dark and handsome. You just love him or you just love her.
The genuine love.
The genuine love. Whether amekukosea ama hajakukosea, unampenda tu hivo. So some of the reasons why now is making it so much boring, it's number one, people have felt so comfortable in marriage. Yeah, we have become too comfortable with each other.
Okay, comfortability. Kwanza hapo penye umesema about comfortability. Unapata na kwanza hii sana sana ni kama ina affect wa mama ama wasichana.
Wow.
Yes.
Gani?
Hiyo ya mtu anakuwa comfortable.
Aje.
For example, wewe kama Mary, unajua vizuri sana mimi nakuja jioni. Eh? Nakuja jioni na nafaa nipate kitu imetengenezwa vizuri. Lakini wewe umeshinda tu na manini zako, ukienda hata uogi.
Too much comfortability.
Hata uogi.
Too much comfort. Like umezoeana like
Si ni yule tu mwenye anakuja.
Unavaa tu shati ya sengenge ni ng'ombe ama ng'ombe ni ruka ni ruka na mimi. Ama stima ni
Ama nini, ama ile ya ukimwi.
Ukimwi kuisha. Kama saa hii tunasema rest in peace baba, unapata watu rest in peace baba.
Ukimwi inaua. Mtu anavaa t-shirt. Sasa imagine umevaa t-shirt imeandikwa ukimwi inaua. Alafu umeingia kwa bedroom. Una expect huyo mwanaume afikirie aje?
Ukimwi imeanza kuua.
Una expect nini?
On that point, okay, wewe umetuingililia ukasema mambo ya usafi, mambo ya how we nimesema kitambo how I used to carry myself if I know we are meeting.
Recklessness.
Na tukuwa tuna have sex, by the way. We were just, we are just dating, but I want to be attractive before you. So what once tumeingia kwa marriage, hata sijali. Navaa tu venye nataka, sijali kama niko attractive any longer because tumezoeana. But again, kwa hapo kwa kuzoeana pia, wewe before marriage there is a way ulikuwa unajibeba kimpango, like you are a gentleman.
Nakuwa tu nakuwa nadunga
Yeah, yes, you are like, you are this gentleman, ulikuwa una apply ka perfume kidogo, like unajibeba in a way that you are also attractive. And ikikuja ni wakati wa kuhug, hata hug venye inakuja ile ya "I love you darling, I love you." Even if you're not saying, even if you're not saying it, but you can just feel the love.
sugua.
But now after marriage you're like, "I'm too comfortable with this girl, like si huu ni Mary tu wa kawaida." You no longer hug, you no longer chum, you no longer kiss, you're no longer interested, like hauna ile kunivutia. Unaget?
Yeah, I'm getting.
So sometimes it makes marriage boring, man.
Kwanza so hiyo sana sana about being comfortable with each other. Like hauchukulii huyu mtu, mimi nikikuona sikuchukulii
Haunioni kama boyfriend.
Girlfriend, sikuoni kama bibi.
Na boyfriend.
Unaona, in fact hata nafaa kukua nikikuona naona tu kama kale ka girlfriend kenye nilikuwa nataka kakue attracted kwangu.
Thank you. That is it.
So kama ni kuvaa, navaa vizuri, kama ni kuoga, naoga, kama ni kubrush meno, si ati nimekukaribia hivi and then
Alafu unajua kwanza what happens in marriage is just nini funny, because wakati tulikuwa tuna meet before, ulikuwa una make sure umebrush mpaka hiyo Sasa siku hizi unajua unaona mjamaa kwanzia jioni 24 hours ama 12 hours ama 8 hours mko kwa bed.
Umebrush.
Sasa of course umenyamaza, asubuhi tu kuna kale kaharufu kenye actually, I don't like it. Kwanza mi personally hata kwanza kukiss in the morning is just a very big deal to me. So unasikia hiyo harufu, uff.
Ya ile ya
Hata kama ni morning glory unafanyanga mapua iko hivi.
Unafanya, lakini wewe mdomo umeangalisha side because hata hutaki kukaribia, you're like, man, chezea tu hapo mahali uko. Chezea hata distance.
Alafu akose ikue aku ame brush usiku.
Alafu bibi naye ako too comfortable naye anaongeza na kunyamba hapo ndani. Anaweka uvundo ndani. So zikishashikana, ai, inakuwa too bad man.
Kwani ni bibi tu anaweza nyamba? Kwani ni bibi tu anaweza nyamba? Ama ni juu ni wewe unanyambanga sana?
Lakini mimi hapo kwa kunyamba mimi sijui kwa nini. Lakini si ni afya.
Anyway, it's comfortability.
Yeah.
It's not good to be so much comfortable such that unasahau huyu mtu ni kumuattract.
Kumuattract. Yeah, mnasahau kuattractiana.
So in short, it's we should always strive to attract each other.
Each other. Thank you, babe. That is it.
You're welcome.
Yeah, and that's sometimes unaweza ona mimi nikitembea ndethe. Si kwa ubaya, I'm just attracting you.
Unani attract.
Eh? Na kuonesha ndio hii, shika, kamata.
Sasa watu wanajuanga unatembea ndethe. Watu huku nje
People don't know, but I don't care. I know my husband, of course nikitembea ndethe mali huko, you no longer the same.
Si huko nachanganyikiwa, nachanganyikiwa.
You no longer the same. Kuna tu unasema sasa huyu ananitest aje, huyu ananitest. Unaona tu umeamuka tu hata kama ulikuwa kwa simu unakata simu. So that's a way of attracting each other. And also you sometimes you can just, you know, the unajipata tu kuna kakitu umenisaidia kufanya. That's a way of attraction. Unanionyesha, unajua naweza toka maybe nimechoka, najipata tumechoka jioni, then tunafika unasikia, babe nikusaidie nini? That's a way of attracting me.
Of attraction.
I feel wow, my husband amenisaidia kufanya kitu. Another reason, by the way, yenye marriages inafanya marriage ikuwe boring, when you start exposing your partners in the third party.
A very pregnant point.
Yes. When you start exposing, and especially you uni expose na nijue.
But hata before ujue, kuna ile yenye mimi tumekosana na wewe ama tu tumekuwa tuna just a small disagreement, because number one, disagreement lazima in one way or the other lazima kuwe na disagreement.
Yeah, lazima zikuwe.
Tumekuwa na disagreement na wewe and then the next point unapigia mama yako simu. Oh, Alex amefanya hivi.
Tumeongana.
Oh, Alex ameniambia hivi. Badala ya kukaa chini uniambie, babe, umefanya hivi 1 2 3 and 4, so you are supposed to rectify this. Wewe unachukua hatua mkononi ama sheria mkononi, una report kwa your mother, una report kwa your girlfriends.
Unaanza kumripoti.
Imagine marafiki zako unawaambia kuhusu bwana yako.
Yeah, it's very, na unajua anytime you are going to share, you're not going to share anything positive.
You are not.
You are going, me by them, my friends, they know. Anytime kwanza wakati tuko na date, kila wakati ninge mention Alex, it was a positive, positive, positive. Singemaliza hata 1 hour kama sija mention my husband, my Alex, my. So if I am not going to share anything positive about you, especially with my family, I better.
You better shut up.
Because I will not share with them waseme ati haya wewe ndio uko na shida. They will motivate. Ah, si nilikwambia ndoa inakuanga hivyo.
Of course.
Wanaume wote ni maumbwa.
No.
Imagine wanaume wote wanakuanga hivyo. Wanaume ni kama, kwanza kuna mama anasemanga tu athuri othe ni a mutumia othe, ni a mutumia ũmwe. Like yani ni kama mlizaliwa na mama mmoja.
Oh, okay.
So the characters, the nini, zote ziko the same. So when you start sharing, and in this case hata wewe mwenyewe umeanza kuboeka by the time you are going to share with anyone.
Ziko the same.
Ushaanza kuboeka na inafanyanga uongezeke ile kuboeka kwa sababu umepata kitu inakubore. Maybe your husband is no longer active on bed na umeenda ukashare. So already something that is boring you, and by sharing it's inakubomo.
Inakubo. And sasa itaharibu zaidi when your partner knows you have shared.
Thank you. Na hauendangi mbali, wanajuanga tu sana.
Haiendangi mbali. Kwa sababu imagine sasa umeongea na your sister. Umemwambia about bla bla, Alex anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. And then kidogo kidogo tu hivi tukiongea na your sister ama mkiongea naye nitasikia amemention kakitu.
Alex alibadilika.
Ate alibadilika. Kitanda aliweza kazi siku hizi.
Kai, you can imagine.
So ebu imagine how that can really make.
Yeah, you can imagine. And you see what happens kwa marriage, mi naonanga marriage ni kama drama. No, naichukulianga ni kama movie. So leo mko up, kesho mko down, kesho mko up, kesho mko hivi leo, leo mnapendana, unasikia mapenzi imekuwa mingi.
Blah, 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 blah.
Kesho mtu ako dunia yake. So Mi naonanga that moment inafaa tu muenjoy you two, to the two of you should know your ups, should know your downs, should know your when you are in the valley, wakati mnapanda mlima.
Your flats.
Let it just be the two of you, because when you involve the third party, leo nitamuinvolve wakati tumekosana, wakati sitaki mambo yako, wakati nasikia umeni overwhelm, like I no longer need you.
You.
Lakini kesho, because that was a season ilikuwa kwa mlima, kesho tuko kwa mteremko, tunapendana. So ule third party atakuwa zile za na si uliniambia hata umutaki, si uliniambia hata utaki kumuona, si uliniambia hata unatoka.
Niambia, yeah.
So utabaki zile third party atabaki zile za kwani sasa alikuwa anadanganya So instead of kushare about each other, if you're not sharing about it positive thing, nyamaza.
Alikuwa, yeah, sure. If it is not positive, shut up.
Yeah, because it will lead to problems in your marriage.
Wewe mwenyewe utakuwa affected, and pia even your partner akijua you that, and it will never be the same.
It will affect.
In fact, when you just realize that your partner is sharing about your weaknesses, it will be not the same anymore.
Yeah, it will never. Yeah.
So that's another point yenye inafanya marriages zikuwe so boring.
Zinakuwa boring.
Haya, babe, kuna one thing. Remember, watu wakioana, ama sisi tuseme vile tulikuwa tunaoana hivi, you have your ambitions.
Yeah.
You have what you want to be in life.
Yeah.
On my side, I have what I want to be in life.
Yeah. Yeah.
I have this is what I want to achieve.
The vision.
After 20 years, this is what I want to achieve. After whatever, I have my vision, my ambitions, and my goals. So if I come in this marriage and you are not supporting my goals, I will feel like this is not the place to be.
Yeah. Utafeel ni kama unarudishwa nyuma ama uko stagnated in life.
This is not the place to be. Yes. Juu how comes that nimeingia kwa ndoa, badala ya kuenda mbele narudi nyuma ama nakuwa stagnant?
Ama unakwama. Ama unakwama.
Aya, for example, wewe unaimba, wewe ni mwimbaji, si ndio? Nikikuoa, you had done one song ama you had done two songs, and then after umekuja kwa ndoa nikwambie ai, or ukiuliza mambo ya pesa nakwambia hakuna that money, hakuna hiyo pesa ya kurecord song, hakuna hiyo pesa ya kufanya nini.
Utaimba. Hakuna hiyo pesa.
So I feel, for me, I feel if I don't support you or if you don't support me, this thing will be so boring. It will be so boring because naona ni kama hakuna future.
Yeah. Na hapo ndio unapata watu wakianza kuseparate. By the way, ukichimba deeper why people are really breaking up, it's because of lack of support of each other. Guys, when God created a man, he created a man and a woman. He created for them to be companion, for companionship.
Companions.
When I talk about companionship, is that togetherness, that unity, that mutuality. So if we are married, alafu unapata tu wewe tu ndio una progress, wewe tu ndio una progress na mimi si progress, because in this case I mean kila mtu ako na purpose yake kwa hii life.
Yeah.
You have your purpose, your husband has his purpose. And in one or another, Mungu anajua purpose ya Mary ina align na purpose ya Alex, ama purpose ya Alex ina oana na purpose ya Mary.
Ini.
That's why amewaleta pamoja.
Pamoja.
So you're supposed to support each other so that you move towards, now the mutual purpose, the mutual goal ya God.
The mutual goal.
So when I feel like mi nimekuja kwa ndoa and the husband is telling me, we kazi yako ni kukaa kwa nyumba na watoto, kazi yako ni kupika, kazi yako ni kufua, the small small things ndiye anaona ananizuilia kuni expose to the world, or ananizuilia, anajua, for instance, I'm a singer, by the way, guys, if you have not subscribed to my YouTube channel, Shiko Alex, I do sing, I do worship. So that is my goal. Maybe niko na goal hii mwaka nataka kurelease songs 5, hii mwaka nataka kuenda live worship ngapi. Alafu my husband is like, I don't care about it. Yeah, ajali, hata ashughuliki.
Yeah.
Na nahitaji support. Unajua nahitaji hiyo time ya kutoka niende, nahitaji, namuhitaji anirecord, namuhitaji vitu mingi ya ku babe, how do you una feel aje hii song? Uniambie hebu change hivi, change hivi, hebu imba hivi nisikie. So if you're not giving me the backup, me I will feel like acha mi nitoke ndio niweze nika focus na mambo yangu.
Yes. Nika focus na magoals zangu.
Yes, na goals zangu. Na wewe pia the same, uta feel like maybe unataka kufanya Kitu fulani kwa your career, unataka ku advance your career, unataka kuweka your business. Then every time unaniambia, "By the way, nafikiria kuweka business," unaanza kumwambia, "Hey, unataka kutumia pesa ya family ku risk sijui nini nini." Wewe utafeel ni kama na kudrag behind.
Nyuma.
So anytime that the couple is not supporting each other goals, the goals of each other, my friend, marriage becomes boring.
So I think at the bottom line is you have your goals, I have my goals, and then we have mutual goals.
Yes.
So I support your goal, you support, so that when we say we want to achieve this mutual goal, inakuwa very easy for us.
So that we achieve. Yes. Very easy to afford. Yeah, very easy to accomplish.
Wow.
Yeah, especially in this current world that we are in. We no longer even have those mashamba ya wanawake walikuwa wanaenda kulisha kondoo na ng'ombe. Hatuna hizo ng'ombe sasa.
Yeah.
Tuko Nairobi, uko tu na karoom ka one bedroom kako kenye umerent na hakuna any other space. So you don't expect that wife kazi yake ni kukaa kwa nyumba, aende kwa shamba, nini nini, ya milk ng'ombe. Hatuna hizo vitu by now. So today what we are doing, we are using our talents, we are using our gifts, we are using the capabilities tuko nazo ama the creativity to make an income and to enjoy life.
Yeah.
Because God has given us everything for enjoyment. So whatever I'm doing, it should be supporting you. And whatever you're doing should also supporting me to make marriage simple, to make marriage easy.
Exactly. Should be supporting you. Yeah.
But wakati tusapotiani, ai, tutaachana.
Itakuwa rahisi sana kupart ways.
Yeah, itakuwa rahisi sana kupart ways, by the way.
Itakuwa rahisi sana.
Na ndio unaona watu wanasema, "Ah, we can just co-parent."
Yeah. Because you have your ambitions and I don't support them.
And I have mine.
I have my ambitions and you don't support them.
Yeah, exactly.
Thank you.
That's what is happening. And just to mention again why we no longer enjoy, I mean why marriages are boring is when people see themselves too mature, too mature for love languages. Wakati tuko na date kuna tule tu vitu tudogo tudogo that really matters.
Wewe ukitembea tembea hivi unataka kushikwa shikwa, unataka kushikwa.
Nishike mkono, nishike mkono tukitembea.
Unataka kidogo kidogo unagongwa.
Tukifika kwa barabara kwa lami tunavuka, unaona unaweka mkono hivi unavukisha your heart. So when you start feeling like I'm too mature kunishika mkono, ama you are too mature, nikushike mkono, ati hutaki nikushike mkono nikikuvukisha barabara, ama hutaki kunispark. Hebu kwanza ni spark. Hivyo.
Uko na ufala.
Thank you. Thank you, but inachangia life, inachangia life.
So umesikia uko rejuvenated.
Umesikia, we can continue. Nilikuwa energies zilikuwa zimeenda chini. Energies. So when you feel like you are too mature to do that, maybe wengine wanasema, "Ai, we mbele ya watoto siwezi kufanyia hivyo." Oh, sijui nini nini. So unaanza kuona wewe ni mature, huwezi spark mtu, huwezi shika mtu mkono, huwezi chumu mtu hata hapa kwa forehead. You know, hiyo
Mbona unaongea ni kama pia unataka kuchua? Hapana.
Kamata
Ah, ah. I'm too mature.
No, you see that makes it. Hebu kwanza nichumu forehead.
I'm too mature for that. I'm too mature for that.
Hebu nichumu forehead.
I'm too mature for that.
Mi sitaongea tena mpaka unichumu forehead.
Babe, I'm too mature for that.
Mimi siongei tena until unichumu forehead.
I'm too mature for that, babe.
Basi siongei, acha video ishe basi. Acha video ishe basi.
Ah, kuja nikuchumu.
Hey. Hey. Hey, thank you Nyasaye. That is it. So wakati unajiona uko mature, you no longer do that. Sometimes inakufanyanga marriage. But there is a day nilikuwa niko down. Acha ni confess.
Oh, confess.
I was feeling so down. And okay, vitu tu external factors inaweza fanya mtu feel down. So nakumbuka hata nikikuserve tu nilikuwa nimetulia, na kuserve food nilikuwa nimetulia. Alafu after nimekuserve ukaniambia, "Babe." Nikakwambia yes.
Na kwani hiyo ni lini? Hata sikumbuki.
Wewe huwezi kumbuka. Kwambia yes. Uliniambia tu "I love you." Na wacha nikuambie, my husband, my guy, my nigga. Hiyo statement iliniactivate. Iliniamusha bana.
Mood ilienda 100%.
Mood ilichange. Hiyo tu "I love you." Ni kama nikasema, guy, but then nijiuliza ndani yangu, wa kumbe that is only what I wanted to hear.
So ulisahau na mashida zote zenye ulikuwa nazo.
Bana, Nilishindwa sana najihangaisha nini na mimi napendwa bana. Like yani ni kama to me I felt it like it's a confirmation from God because I was feeling something too funny. Then tu kaniambia, "Babe, I love you." Nikasema, wow, kumbe I'm loved. Kumbe there's someone who is who loves me.
Who loves you.
There's someone who is thinking about me. So Guys, tusikubali, especially wenye uko kwa ndoa, tusikubali kukua mature. Na nikisema kukua mature, you know what I mean. Kuna zile vitu ulikuwa unafanya mkiwa mko young kwa marriage.
Mkiwa dating ama
Kuna zile vitu tunafanya, si hata tunaweza pigania tu marungu hapa kwa kiti. Tunaweza pigania kwa iko na ingine unainulia miguu hii side. Of course, maybe with the time because of changes za watoto na nini na watu kwa nyumba, kuna vitu utafanya. But tengeneza maisha yako kwa bedroom yako.
Ikue mzuri, ikue imeandaliwa.
Tengeneza huko. Yeah, usianze kusema ati now we can no longer do it because we have kids. Please, bedroom yako ni yako na your husband. Kama ukiona mkida anashikanisha, toa yeye kwa bedroom yako yake hapo.
Mubaki mujivinjari peke yenu.
Na mimi naomba Mungu atusaidie wakati utapata mtoto ameanza kushika antennae, tutafurusha.
Akuwe mbali sana.
Akuwe mbali because sisi mimi I don't want kufika hiyo time ati we are too mature to do some things, too mature kunishika breast zangu, too mature kukushika namna hii, nafinya namna hii.
Asisikie nduru.
Ati now I'm too mature. Me, I don't want to reach there, by the way. Siwezi taka kuimagine ati itafika siku moja ati we think of we are too mature to do it.
We are too mature, we cannot do.
We cannot We cannot.
Ni kama wewe unajibamba sana, si ndio?
We cannot, guys.
Ni kama
Huwezi peana itingizwe tingizwe venye inafaa. Like sasa it will start be boring at that particular time. So wacha tuseme kwa marriage there is no tutoe hiyo kimaturity fulani kinakuanga na kirigid, you're too rigid. Yani we utaki kufanya vitu venye mlikuwa mnafanya ama utaki kuexcite we mwingine, excite someone.
So unapata after 2 years or after 3 years watu wanaulizana, by the way babe, mbona marriage yetu imekuwa boring?
Yeah. Those are just the reasons that makes marriage boring, by the way.
Because unapata they are so mature.
They're so mature, they're so rigid, they're so strict.
They're so strict.
Mi hadi kuna watu naonanga nasema na hawa kweli jameni, hawa kunaendanga aje? Ikifika ni hiyo sekta kunaendanga aje hapa? Because people are so serious. They're so serious. Ati mtu unamwekelea hivi mkono. Ah, niĩ ndirenda wana.
Oi.
Utaki wana aje? Marriage is about hiyo wana. Hiyo wana ndio ina make it ikue lovely and beautiful. So that's the reasons why sometimes marriage becomes boring.
Sometimes marriage becomes boring.
Na watu wanasema we part ways, marriage ni ya mafala, na baba mafala, huyu anaenda left, huyu anaenda right. God forbid we enjoy your marriage every now and then.
I love you.
Love you, baby.